Be, sasa hivi. Haya sawa. Haya. Na nini? Baba yako anakuita.
Sasa hivi.
Anasema uende, sijui anataka kukuagiza.
Ngoja niende.
Alafu ukamsikilize vizuri, asikupeleleze. Yaani asikupeleleze kabisa. Hii biashara ni siri yangu mimi na wewe. Unaelewa?
Sawa, ngoja nikamuulize lakini.
Wahi. Ukakalie umbea na baba yako.
Hamna mami na wahi.
Aha. Hivi Joyce wao atanilipa kweli? Maana nasikia habari zake moto moto. Ana madeni huyu. Na mimi na kielele kwenda kukopesha mtu wa hivi.
Dada. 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 Lakini mimi nimeacha. Tuliagi kwako jamani.
Nilikuwa naangalia angalia tu maua hapa ndio vinasababisha. Hapa ndo nilikuwa nimekuja kuchukua ndoo ya maji ili niende nikamwagia hayo maua.
Dadangu bana, mambo yako hujaachaga. Bustani. Yaani wewe na bustani jamani.
Maua tena. Ukiacha ndo hivyo. Ngoja nikupe kwanza kitu.
Hilo ndo la maana. Hujaacha dadangu, naomba vinywaji vya kunywa nishushe.
Jali.
Tuchukue pumzi kwanza hapa.
Jali, hapa ni nyumbani.
Jamani, ndio kizima. Kilichonileta.
Ndio.
Mwenzio nimerudi kwenye masuala ya muziki.
Mzizima.
Kipaji changu dada yangu.
Hiyo muziki kwa maana yake sasa hivi imekuwa inainua watu wengi sana. Usikate tamaa. Kidogo kidogo hivyo hivyo, mwisho wa siku unakuwa kama Zuchu.
Wewe.
Nakwambia hivi.
Hivi kwa kuniangalia dada yangu naweza nikafika kama Zuchu.
Unafika. Kwani alifika alitokea wapi? Siku zote mtu huanzia chini panda juu.
Ila nawaza sasa kule nyumbani kwa mama. Lile swala si unajua kabisa nilikataa kata kata. Unajua mama wagana, yani ana mambo ya kusikiliza watu eti, yani mwanamke msanii ndiye apitiwe sijui na producer afanyeje. Nikasema yani mama. Sasa nawaza sana.
Lakini usiwaze sana ndugu yangu. Si unajua wazazi wetu sisi, yani tuseme ni wa zamani sana. Kwa hiyo wana zile desturi za kizamani zamani, mimi nahisi ndio bado zinawaletea shida.
Sasa hapo dada yangu nilichowaza, nimekuja nikujulishe wewe. Kwa maana hiyo nashukuru nimempa Mungu. Kwa maana hiyo sitamwambia mama chochote mpaka nifikishe hata tumimbo hivi. Nikishapiga piga huko namjulisha. Ndo namjulisha.
Hapo ndo umeongea shoga yangu. Tena hiyo akili ndo nilikuwa nataka nikupe hiyo hiyo. Hapo umewaza. Jamani.
Basi sawa dada yangu, mimi ngoja nikuache.
Vipi?
Poa shoga yangu, za wewe?
Naona upo na shemeji.
Ndiyo nipo naye, si unajua ndo wangu wa moyo au umesahau nini?
Sio mbaya. Wako kweli, si unajua shoga yangu mimi sauti yangu kama redio yetu hapo hata sikii.
Yaani hapo hatosikia sikiagi mchana.
Kawaida ya makiziwi. Sasa shoga yangu, mimi nilikuwa nataka kukuuliza jambo. Maana niliyasikia huko mitaani yanapeperuka tu kama upepo. Nilikuwa na hamu sana ya kukuona ili nizihakikishe zile zilizotundwa. Ulipigwa shoga yangu, tena ulibarua na yule kimbaombao mko wa pilau shoga yangu. Ni kweli?
Shoga yangu, hapa si unaona niko na bibi. Nitakutafuta mimi mwenyewe nikupe ubuyu kamili. Hao uliosikia mtaani mama, niulize mimi nitakupa majibu sahihi. Mimi sina muda kwa sasa hivi, si unaona niko na bebi wangu.
Shoga mpenzi kwio, ili neno umenipoza, umenipoza. Akati mimi nilikuwa nakutafuta huku. Yaani kila siku nikuulizie. Ha? Ila sio mbaya, siku nyingine napo ila utakuja Jumapili bwanangu atakuwepo. Bwanangu atakuwepo maana ibali ulinyunyuziwa mpaka akakusaidia. Leo tena uhakika mambo. Sio mbaya.
Hiyo Jumapili nitakuja nikuletee ubuyu kamili. Kamili mie.
Shoga yangu, yani hapo ndio umeanza kuongea mambo. Yani umeanza kuongea mambo moto moto. Yani shoga, weka tano zangu hapo. Mambo si kama hayo. Siongee mambo mengi na kusubiri Jumapili. Na refari atakuwepo pale. Aliyekusaidia shoga yangu.
Naijua hiyo shoga yangu. Ngoja si tuende kwanza tukamalizia harakati zetu, maana muda ndo huu. Sisi na mabebi zetu, wewe na mbea wako. Nani
We koma we, mwangalie kwanza mbea wangu hiyo kwio. Mwangalie miguu yake kaa vijiti vya stiki.
Bebi wangu, hebu twende, na bado hujasema.
Eti bado sijasema. Hujasema wewe, huyo bwana wako ambaye anakopesha mikopo kila siku. Shemu. Mkono wangu shemu, mpige salama. Ila Jumapili usisahau, la sivyo mtaa mzima utakuwa.